Tumeona vizuri? Mimi kwa bahati mbaya mimi natoa kauli zangu tu ni fupi. Mtu akizingua tunamwaga maji. Alafu chama kinaomba radhi. Mmenielewa vizuri hapo? Mtu akizingua tunafanya nini?
Tunamwaga maji.
Maji nafikiri anaelewa tunakwenda kufanya nini?
Tunakwenda kumwaga maji. Tunazima zote, tunawasha moja.
Kwa hiyo kazi ya umoja wa vijana ni kuharibu na kazi ya chama ni kutuombea radhi. Mmenielewa vizuri? Kazi ya umoja wa vijana ni kufanya nini? Na kazi ya chama kazi ya jumuiya ya wazazi hiyo na chama na UWT, sisi tunaharibu alafu nyinyi mnaomba radhi. Nafikiri vijana itifaki na wao ni mashahidi. Kwa ngoma kuna mtu alipigika vizuri kweli kweli na chama kienda kuomba radhi. Umeona vizuri? Hatuhitaji kuwa na umoja vijana magoigoi waoga. Tunahitaji kuwa na umoja vijana ambao uko moto. Mheshimiwa Diwani, wewe ukiwa na kijana wako wa kiume pale nyumbani kwako, alafu watu wakakuonyesha mpaka madharau wewe mzazi, automatic unasema hapa sina watoto hapa kiume. Si kweli? Lakini ukimkunja mtu ukamfumua, mzazi anakwambia acha utamuumiza. Lakini baadaye akasema yes, nina jembe hapa. Umeona vizuri? Na ndio maana nimesema tunahitaji kuimarisha itifaki kwa kila kata. Mheshimiwa Diwani, kuna watu wanasema kwamba safari hii viongozi